Ndio daktari.
Sasa ulimwengu
Sasa unataka kunifunza?
Afunzwe sahi.
Daktari ndio.
Unataka kunifunza?
Wewe usimguze.
Unataka kunifunza wewe?
Shida ni gani?
Wachana na yeye bro, acha.
Unataka kunifunza?
Wachana na yeye.
Unataka kunifunza?
Wachana na yeye.
Wewe uko na shida gani wewe?
Wewe buna wewe usinikaribia.
Usimguze.
Hello wanangu nguvu wanangu bado watu wanajua nafanya ni amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na mama Mary na Mary mwenyewe, kando na Mary niko na daktari, kando na daktari niko na Maggie. Na Maggie kwa kweli yeye ni mwanamke ambaye she's very truthful na ni kitu ambacho kwa kweli kimenifurahisha sana, na yeye ametusaidia sana kwa vitu vingi, so tunazidi kupambana zaidi tuone vile mambo itakuwa. So na daktari leo sema nini, mimi nimewaita hapana. Daktari amesema kweli ili jambo limekuwa zito sana na ameonea huruma sana Mary, na akasema kwa kweli Mary ni mwanamke ambaye anahitaji kusaidika kwa uharaka zaidi, unaelewa? So mimi nikasema sitaki nipoteze muda wote, najua kabisa mmeniongesha vibaya, mnasema Lamonike jamani, unataka kumsaidia Mary, yani Mary mwenyewe, yani vitu vingi sana amezungumzia, lakini mimi niliwaambia lazima nifuate kitu tunaita utaratibu, unaelewa? Yeah, so ndo maana niko na daktari, na daktari yule kila siku mnasema nimlete daktari uko pia daktari sometimes pia anakuanga busy jamani. So ukiona kwa wakati mwingine kama sijakuja naye najaribu tu kusolve mimi mwenyewe inakuwa ni ngumu kidogo, lakini naamini kabisa maisha haya kila kitu kinawezekana chini ya nini? Jua kabisa. So shikamoo mama.
Shikamoo.
Kwa salama.
Niko mzima.
Ya, samahani kwa kukusumbua, lakini mama, niliona ni vizuri sana pia uwe hapa ndo tuweze kusaidiana kiundani, because daktari alisema nije, akaniambia nikuje na Mary na pia yule mtoto ambaye anajitahidi sana kutusaidia kwa kila jambo ili tuone vile mambo yatakuwa. Mama, kitu ambacho nakuhakikishia ukiona daktari jua kabisa hela zote ambazo mtoto wako anahitaji zitapatikana, kando na pesa zile ambazo anatafuta, na mtoto pia atapatikana. By the way, daktari unaweza elezea? Oh, ngoja, Mary uko sawa?
Ah, niko sawa tu, niko sawa.
Uko vizuri kabisa.
Yes, at least saizi najua mtoto wangu yuko. So yenye imebaki ni muone sasa. Hiyo tu ndo nataka sasa.
Shikamoo daktari. Kwa salama?
Kwa salama sana. Naomba mimi kabla nianze kitu lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Sawa daktari.
Tuamini na tuombe. Mungu Baba, ni siku ingine njema tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, sababu wewe ndio mweza wa vyote, sababu hatuwezi kufanya chochote bila wewe. Nashukuru kwa nguvu ambazo umenipa ili kuweza kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi, na niko chini ya jua kwa sababu umenipa hiyo uwezo, na kila mtu ambaye anahitaji usaidizi najua kwamba ataipata. Na ni siku ya leo uweze kutuwezesha tumalize salama na tuanze salama, na ni katika jina kuu la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen. Daktari, asante sana kwa kuja na asante sana kwa kutenga muda kwa faida yetu. Na by the way, uliniambia nikuje na Maggie akuje, na ni kitu ambacho kwa kweli mimi nikasema unajua daktari ukisema kitu naamini kabisa kuna kitu ambacho labda umeona na umeona kabisa unataka umwadhibu huyo jamaa mbele yako kabisa. Kwanza uliniambia unataka kumuonya.
Kando na kumuonya, nahitaji akuja pande hii. Mimi nitafanya mambo ya kwangu ili aweze kufika pande hii, na kabla afike pande hii, unajua nimeangalia mama, lakini vitu ambazo nimeona kwa mama ni vitu za kiajabu sana. Mama,
Niko daktari.
familia yenu ikoaje? Mandugu zako, dada yako wawili, kuna dada yako mmoja anaitwa Lois. Lois na Mary.
Hawako vizuri hao pia. Wanaishi maisha tu ya shida shida.
Sasa wanaishi maisha ya shida, ili hali hao ndio wanakushughulikia kila kuchao kwamba na nimeona mpaka wanataka kutoa uhai. Na ni madada yako your real sisters.
Na vile mimi nawasaidia.
Akina auntie.
Unajua nasema
Mom.
Mary ni huyo mmoja ambaye ulikuwa unaishi kwake?
Au si ndio wenye walikuwa wananifukuza? Au ndio wenye nilikuwa nakwambia wakuwa wanataka maneno yangu? Ai, wamefanya nini? Mama.
Unajua ukweli uliopo ni kwamba ule mtu unacheka naye, ule mtu unasaidia, ule mtu ambao unajinyima kwa ajili yake, yeye ndiye ako na mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba umeingia mchangani. Ila mama, kando na hiyo, pale kwa boma yako mama, kuna madawa za kila aina, na hizo dawa zimetoka upande wa Kitui. Unajua mahali inaitwa Kitui?
Mi sijui kitu.
Hizo dawa walipewa kupanda Kitui, na kuna zile dawa zimewekwa pale kwa boma, na kama nitapata nafasi nitatembea pale kwa boma.
Uwe.
Tembea hata leo nipate usaidizi. Mi nimehangaika sana. Nimehangaika sana. Kama ni hizo madawa kuja utoe. Na kutokea leo nimewachana na madada zangu. Sitaki maneno yao.
Hata mimi mami sitaki maneno yao. Ama ndo wamefanya nikuwe nikisafa hivi.
Sasa mama, vile nimekueleza, mimi nitatengeneza boma na
Na daktari, by the way, na kuna hizi pesa ambazo kando na kutengeneza boma, na daktari, kwa kweli mimi nahitaji pia usaidie Mary apate hizo hela zake nini nini, vile umesema anakuja huyo kijana, tuone vile utamwadhibu na kila kitu hao anarudisha, si ni kweli? So wewe mwenyewe una mpango wa kumuonya kwanza, si ni kweli?
Lazima kwanza nimpatie. Si unajua hiyo ni kawaida yangu, mimi siendangi straight kwa point.
Uone kama atarudisha hizo hela.
Naambianga mtu naomba ufanye hii na ufanye hii. Ya, ukifanya venye nataka mimi sina shida na wewe, lakini ukikairi amri yangu basi mimi nakwambia sasa wacha kikutane nayo mbele mbele.
Kikulambe.
Sasa kijana, mimi nitafanya mambo yangu, atafika pande hii. Na msichana, vile nilikuwa nimekuahidi usijali, hela zako zitapatikana. Jambo la pili, mtoto atapatikana.
Asante daktari.
Mtoto yuko?
Asante yaki tu.
Mtoto yuko by the way, daktari.
Asante daktari. Tutaweza kumpata ama kumuona?
Mtoto yupo, usikuwe na wasiwasi.
Akuje tumuone. Niko na haja na huyu mtoto sana.
Aki daktari.
Huyo ndio mjukuu yangu ya kwanza.
Aki daktari tusaidie tu tumpate. At least maneno yote hata iishe sasa.
Usikuwe na wasiwasi, mkiwa na Dr. Mato mahali mupo, mjue shida zenu ziko very solved.
Ati dokta nani?
Asante.
Aje bro?
Naitwa Dr. Mato.
Ndio huyu hata.
Huyu ndo brother yako ambaye anajeuri sana.
Ndio huyu Brayo.
Eh.
Ulitoroka ile siku ulifikiria hatutakupata.
Kwani mko hapa kwani nini?
Wewe ulipeleka wapi mtoto wangu wewe? Uliuzia mtoto wangu nani? Ama ulikuwa unafikiria sitaijua?
Na nimefika aje hapa?
Cameraman huyo Brian aonekane kabisa.
Mimi nataka mtoto wangu Brayo, by the way leo
Eh?
Daktari, anza na yeye.
Ah, we.
utajua hujui. Mimi hata leo sikwambii maneno mingi.
Daktari, anza na huyu kichapo
Daktari tena.
Produce mtoto wangu.
maneno ishe.
Hebu leta hiyo kiti hapa.
Leo sina maneno
Daktari huyu ni daktari yako wapi?
Aketi hapa tupige.
mingi, nataka utaproduce mtoto wangu.
Hebu songesha kiti nyuma na niyo Magi. Kuja uketi hapa na dadako.
Mtoto wangu atamproduce, mimi hata sina maneno. Kuja hapa.
Kuja uketi hapa na dadako.
Kaa haraka.
Pita pande hii. Pita pande hii.
Hata uketi hapa.
Ngoja ngoja, mambo ni gani hapa?
Keti huko wewe utajua mambo
Na
Wewe sikia kenye unaambiwa.
ni gani.
nimejipataje huku?
Wewe hatutaki kujua vile umejipata. You just go.
Hapa wewe si mtu mzuri.
Nilikwambia utajua mimi ni nani.
Wewe si mtu mzuri huyu jamani.
Ulikuwa unafikiria na joke. Nilikwambia utajua mimi ni nani.
Pita pita kijana ukae.
Mtoto wangu utapeana.
Ama ni aje? Hebu msmailie tena ukimchekelea vizuri.
Nilikwambia utajua mimi ni nani. Mtoto wangu utaproduce.
Kijana, naomba pita pande hii. Sitaki kubishana na wewe. Pita pande hii na ukae chini.
Alikuwa anajifanya mjanja sana.
Yes.
Anajifanya mjanja sana, si ndio?
Alikuwa anajifanya mjanja.
Anafikiri yeye ndio
Nasalimia.
Hana adabu.
mikora ya town.
Sinishike shike wewe. Nasalimia nani?
Sasa ni mtoto utoe ama utajua ujui.
Sasa umbembelezi.
Yes.
Very.
Nilimwambia akasema atanipeleka mochari. Acha sasa tuone nani anaenda mochari.
Yes, kijana. Najua unajiuliza umefikaje sehemu hii, lakini ndio kazi yangu hiyo.
Kazi ya nini?
Bro, uko na shida kwa kweli, uko na shida.
Ya nini?
Uko na shida kubwa bro, let me tell you.
Ndio kazi yangu hiyo, na niko hapo kwa ajili ya kukamilisha kazi.
Kazi ya nini kuita watu? Kazi ya nini? Wewe mzee wewe. Kazi ya nini?
Achana na
Eh?
Wewe
yeye.
Hapana, huyu ni nani huyu?
uko sawa? Umeelewa ama uko sawa?
Hapana, nimeelewa wewe ni nani?
Tulia.
Eh?
Wachana na
Nisikilize
Tuna fight na
yeye.
nini?
nani?
Wachana na yeye.
Wewe ni nani wewe?
Wachana na
Wewe butoka
Tuna fight na nani?
yeye.
Mzee.
hapa.
Unamguzia nini wewe?
Kijana, naomba
Kuwa na heshima.
Hapana, ngoja, wewe ni nani?
Usijaribu kumguza.
Umeniita huku hadi hiyo ndio
Achana na yeye Brayo.
Kuwa na heshima.
naomba na
kazi yake. Hiyo ndio kazi yako.
Unakuanga na shida gani?
Kuwa na heshima bro.
heshima.
Wewe kijana uko na kiburi sana.
Unajua?
Wachana na
Hii ndio kazi yake
Kaa
yeye, wachana na
nini?
chini.
daktari. Keti
Naomba na heshima.
Kaa chini kijana.
chini, umeitwa hapa.
Naomba
Daktari keti.
Ni nini nini?
Ni nini wewe?
Mnani wewe kwani wewe uoni ni nini?
Ni nini wewe? Toka hapa na hii makofi yako ya takataka hapa.
Jaribu kumguza. Hata ana adabu.
We, kaa hapo chini.
Kaa chini bro.
ndio.
Nonsense.
Unajua hiyo tabia yako utaumia.
Lazima utii pale watu wazima wako.
Kuchapa watu wazima hata una adabu.
Nashangaa hata.
Unafikiria kila mtu ni wa kugonga gonga vile unataka?
Daktari.
Keti chini usikie
Huyu ana behave aje? Yaani kwa kweli yani ana heshima kabisa. Acha nikuletee kofia yako ya takataka vile dadako amesema.
Shika kofia zako za takataka. Ha?
Sasa nafikiri amejificha sana.
Daktari, huyu ana behave aje?
Ati ako na hasira sana.
Huyu kijana amelelewa vipi? Unajua watoto wa siku hizi hata heshima tu ndogo ya kuishi.
Amelelewa vizuri daktari. Hizi ni tabia zake zenye ameokota.
Wewe ni umenilea, ni umenilea msichana.
Wewe heshimu
We
Umenilea, umenilea.
dadako, heshimu dadako, heshimu dadako.
usinishike shike wewe Brayo.
Wewe hutumia akili wewe.
Heshimu dadako, heshimu dadako
Kumgonga hata wewe.
Wewe
tafadhali.
Huyu amelelewa vizuri.
nakugonga wewe msichana wewe.
Hizi tabia ni
Unataka kupigana na mimi?
Heshimu dadako wewe.
zake ameokota.
Bana huyu huku kwanza wewe mzee. Wewe mzee.
Sasa mzee amefanya nini?
Brayo!
Yeye, achana
Hapana.
Brayo ni bana wewe, acha
na yeye.
Ni nini na shida yako ni
ujinga.
Wacha kumgonga.
gani?
Unamgonga kama nani?
Unasema hiyo ndio kazi yako kuniita hapa, hiyo ndio kazi yako wewe.
Keti hapo chini ujibu maswali vile unafaa kujibu.
Daktari, keti, wache kazi yako.
Kijana anakuona
Nijibu maswali ya nini?
Unajibu maswali vile unafaa
patia uone.
Hapana, huyo aende huko wewe.
kujibu.
Aende
Mimi
Unamwambia aende kwa sababu unajua vitu zenye
wapi?
Utaumia bro.
wameenda kufanya daktari.
Nini
Huyu ataumia.
hakuna kuumia.
na wewe?
Mimi siogopi,
Hauwezi mguza.
Uogopi?
siogopi, siogopi,
Wacha usiogope.
Utatuogopa leo.
Uogopi?
siogopi,
Uko sure
Wacha
siogopi, siogopi,
uogopi?
usiogope.
Utatuogopa leo.
siogopi,
Uko sure uogopi?
Utatoa mtoto kule
siogopi kitu.
Uko sure uogopi?
ulimpeleka.
Siogopi, siogopi,
Uogopi kabisa.
Unaogopa.
siogopi.
Kama ungekuwa unaogopa ungekuwa unamgonga. Unataka
Mary, tulia.
Daktari.
kumpiga kwa nini?
Huyu ni kama anamzaa.
Sasa kiporokenge
Eh?
Huyu nitamuonyesha kidogo tu,
hezi hata umeuza mtoto.
Eh.
nitamuonyesha kidogo kwa umbali.
Ulikuwa unafikiria hatutajua.
Wako.
Mm.
Na
Siku hizi unauza watu.
Na kushinda hapa tukivurutana, nafikira ni kazi yake tumekuja hapa kupata mtoto wangu.
Kuna mtoto wako ameuzwa.
Hebu wacheni makelele. Tuko hapa kwa mambo muhimu sana.
Kuna mtoto wa mtu ameuzwa hapa.
Unauza watu.
Unauza aje mtoto bro?
Unauza watu.
Nani ameuza?
Mbona unauza mtoto?
Kuna mtoto wako ameuzwa.
Mbona umeuza?
Na mtoto mgani ameuzwa?
Sasa kwa nini unakuanga unatumia ama unatumianga
Kuna mtoto ameuzwa.
Brayo, unaweza nyamaza na tumalize hizi kazi
bangi wewe? Kuna vitu unatumia
Kwa nini mnasema mtoto
tumetuleta hapa.
wewe.
ameuzwa?
kuna vitu mbili nahitaji
Tunataka
Hata kwa
kutoka kwako.
unyamaze.
normal.
Patia daktari nafasi aongee.
Kuna vitu mbili nahitaji kutoka kwako. Sawa sawa. Nataka vitu mbili kutoka kwako.
Ati?
Nahitaji hela za huyu mwanadada na mtoto aregeshe mtoto willingly. Hapo sitaki
So daktari huyu anafaa arudishe pesa ngapi?
Wewe uko na pesa ngapi? Wewe mwenyewe si unajua hela ambazo uko nazo. Pesa yenye ako nazo ya msichana ni karibu milioni.
Mm. Yaani pesa mingi ajabu. Mm.
Karibu milioni.
Mm.
Na alikuwa anachukulia huyu mtoto, huyu msichana ni kama ni kiteka uchumi.
Mm.
Sababu kazi yake ilikuwa ni kusunga na wanawake tu.
Mm.
Leo ako hapa, kesho yuko hapo. Wamama wa musi.
Wewe unadanganya watu.
Nyamaza, nyamaza.
Anadanganyana. Wewe unadanganya watu wewe, unashinda madanganya wewe.
Nyamaza. Guy!
Wewe.
Brayo!
Sasa dadaka amefanya nini
Wewe.
Nini
unataka
Kwa nini wewe uko na kisirani na mimi wewe msichana?
bana ukijana mbuzi?
Uko na kisirani na mimi.
Aki Brayo!
umeanza kugeukia brother yako? Dadako.
Hadi yeye ako na kisirani na mimi.
Brayo!
Wewe venye nimekuja hapa umeona kitu amenifanyia wewe.
Mimi usiniguze wewe. Usiniguze wewe. Tafuta wazazi wako wengine na dada zako wengine.
Ni wewe umezaliwa huko peke yako.
Si hata hatukujui shenzi hii.
Wewe ni mjinga. Hadi
Kijana, usipokuwa na adhabu, wanasemaga kwamba asiyofunzwa na mzazi anafunzwa na ulimwengu.
sasa ulimwengu ni nani hapa?
Huyu acha afunzwe na
Ndio
Sasa
ulimwengu.
daktari.
Afunzwe sahi.
ulimwengu.
Sasa unataka kunifunza?
Afunzwe sahi.
Daktari ndio.
Unataka kunifunza?
Wewe usimguze.
Daktari.
Unataka kunifunza wewe?
Shida ni gani?
Wachana na yeye Brayo, acha.
Anataka kunifunza.
Wachana na yeye.
Unataka kunifunza?
Wachana na yeye.
Wewe uko na shida gani wewe?
Wewe buna wewe usinikaribie.
Usimguze.
Bro, utaumia.
Utatoa mtoto wangu kule ulimpeleka.
Usinikaribie.
Utaumia.
Kuja sasa.
Pita hapo.
Utaumia. Bro, utaumia.
Kuja. Kuja, kuja.
Acha niumie, naogopa kwani.
Bro, utaumia. Daktari, umeumia? Daktari, uko sawa? Daktari, uko sawa?
Niko sawa.
Daktari pole.
Na anakimbia akipiga kelele akienda kabisa. Eh?
Huyu anafai kufunzwa adabu daktari.
Daktari, uko sawa?
Anafai kufunzwa
Nitamshughulikia.
Eh?
adabu, pole.
Pole sana daktari.
Nipatie dakika 2 atarudi hapa.
Fanya kazi.
Pole daktari.
Hebu kati hiyo kamera bro tafadhali.
Sasa hii ni aibu inakaa.
Umeona ile shida tuko nayo?
Yaani unaona vile ana behave? That's bullshit man.
Umeona ile shida tumekuwa nayo?
Hata hana adabu.
Fanya kazi yako.
Wamevunja vunja daktari jamani.